Hospitali ya Mama Lucy Kibaki iligonga vichwa vya habari baada ya madai ya utekelezaji ama kutelekezwa, kunradhi mtazamaji, kwa huduma za afya kufuatia kifo cha mwanamke mmoja aliyekuwa amejifungua pacha. Madai sawia na hayo yaliibuliwa na familia nyingine ikidai kwamba mpendwa wao aliwachwa sakafuni bila kushughulikiwa baada ya kupata ajali akiwa kwenye pikipiki. KTN News ilifanya uchunguzi katika hospitali hiyo na kubaini iwapo madai hayo ni ya ukweli au la, kama yanavyoangazia makala haya maalum na mwanahabari mwenzangu Rosa Agutu. Na bila shaka mtazamaji, makinika kwenye makala hayo ambayo nitakuacha nayo kwenye KTN Leo Weekend. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, mkalimani kwa lugha ya ishara amekuwa Demen Evans. Usiku mwanana.
Katika hospitali ya kawaida, mgonjwa anapoletwa katika sehemu ya wagonjwa mahututi, utatarajia wahudumu wa afya waje kwa haraka, wambebe katika vitanda vya magurudumu vya wagonjwa na kumpeleka apokee matibabu kwa haraka. Utatarajia huduma sampuli hiyo katika kituo cha afya ambacho ni cha rufaa, hasa kama kituo hicho kimepewa jina la mtu maarufu kama vile mmoja wa akina mama wa taifa. Cha kusikitisha ni kwamba kwa muda hospitali ya rufaa ya Mama Lucy Kibaki imegonga vichwa vya habari kwa madai ya huduma duni na utelekezaji wa huduma za afya. KTN News ilifanya uchunguzi katika hospitali hiyo ya Mama Lucy na kubaini iwapo madai hayo ni ya kweli. Mimi ni Agutu Rosa. Unapoingia katika hospitali, miongoni mwa vitu vya mwisho unaweza kudhania kukutana navyo ni paka. Katika hospitali hii, paka anaonekana akitembea katika wodi na kuingia katika chumba cha kina mama waliojifungua. Ni jambo la kustaajabisha kwa mgeni, lakini hapa ni kama jambo la kawaida, kwani hakuna anayeshughulika na paka huyo. Takriban saa 6 usiku, ambulensi hii inaingia katika hospitali. Mmoja wa wahudumu wa afya aliyevaa nguo nyeupe anashuka kwenye gari lenyewe na kuingia hospitalini. Anatafuta gari la magurudumu atakalolitumia kumbebea mgonjwa huyo.
Unatafuta wheelchair? Kwani haziko huku?
Anatembea katika majengo hayo, kisha anaonekana tena akirudi na gari la magurudumu lililowekwa kiti cheupe cha plastiki, mfano wa viti vinavyotumika katika mikahawa. Shughuli kadha wa kadha zinaendelea katika chumba cha kupokea wagonjwa. Baadhi ya wagonjwa walibahatika na kupata vitanda vya kulala. Mwanamke huyu ana maumivu na kulazimika kuinama hivi. Katika wodi ni wazi kwamba idadi ya wagonjwa inazidi vitanda. Hapa vitanda vinatumiwa na akina mama wawili au zaidi. Hakuna faragha katika wodi hii. Katika wodi iliyo na akina mama waliojifungua, ujenzi unaendelea. Wajenzi wenyewe ni wanaume. Wanaonekana wakipaka rangi, huku wengine wakigonga ukuta na kucheza muziki kwa sauti, huku akina mama hawa wakijaribu kubadili nguo, wengine wakilazimika kutoka nje. Katika wodi ya wanaume, mvulana huyu aliletwa baada ya kujeruhi mguu wake wa kulia. Bandeji imelowa damu.
Toka Tuesday ijabadilishwa bandage.
Kutoka Tuesday hujafanyiwa dressing mpaka leo Thursday. Wakikuja asubuhi wanakuambia?
Letu asubuhi ni madawa na kuwekea. Kwambia tu utapona.
Usiku uliofuata, KTN News ilikutana na familia moja nje ikijadili jinsi ya kumsaidia mpendwa wao baada ya kuarifiwa wakatafute dawa nje ya hospitali.
Kwa hivyo ni ulipie huko, uende pale ukute dawa iko.
Kwani nauliza, kwani dawa zote watu wanaandikiwa kuchukua nje?
Ya Rabi kuchukua nje. Umegundua?
Hata
Dawa unaandikiwanga unaenda kununua nje.
eh?
Unaenda kununua nje.
Na si wako na pharmacy hapa?
Mapema mwezi Septemba, kifo cha mwanamke mmoja, Maureen Anyango, kilizua ghadhabu katika mitandao ya kijamii. Baada ya kuvuja damu alipojifungua katika hospitali ya Mama Lucy, alipelekwa katika hospitali ya Kiambu Level 5 ambapo alifariki. Tulikutana na mumewe Robert Omondi nyumbani kwake siku 9 baada ya kifo cha Maureen.
Akaniambia, "Babe, nunulia watoto nani." That was the last thing aliniambia.
Saa chache baadaye, Omondi alijipata akilia katika chumba cha wagonjwa mahututi ulipokuwa mwili wa mkewe, asijue atakavyowalea pacha wake. Tarehe 5 mwezi Septemba, siku 2 kabla ya tarehe aliyotarajiwa kujifungua, Maureen alikuwa yupika chakula cha usiku kabla ya kuzidiwa na maumivu. Mumewe pamoja na dadake mkubwa walimpeleka upesi hospitalini.
Mbio tukamwingiza kwa gari, tukakimbia hadi kwa DO Kayole. Hiyo ilikuwa around saa 2:30 ndio tukafika huko. So kufika kwa DO as normal, hiyo admission nini nini, wakapima blood pressure yake, walisema blood pressure yake ilikuwa juu. So akaingia kwa room fulani hapo, nurse akamwangalia, examination 1 2 3 ya mama, akarudi akatuambia juu at that time hatukuwa allowed kuingia na yeye hivyo hizo kufanya hizo stuffs. So tulikuwa tumekaa hapo kwa bench tunamngoja akielekezwa enda hapa, enda hapa. So the last time aliingia kwa hiyo clinic kuongea na nurse, then kurudi akatuambia tumekuwa referred, tunaenda Mama Lucy.
Hospitalini, Omondi hakuruhusiwa kumsaidia mkewe na kujisajili au kubeba mizigo. Kutoweza kumsaidia mkewe kulimsikitisha sana.
So vile tuliingia entrance, hatukuwa allowed kuingia na yeye juu hata hizi bags alibeba peke yake. So niliambia security officer, siwache niingie na yeye nimsaidie hizi bags. Akasema hapana, hizi atajibebea. So akabeba akaenda. So at that time tulikuwa tumesimama kwa entrance, akaingia, tunamuona kwa hiyo kona akienda, akapiga kona kwa admission penye alikuwa, wakamuexamine hapo admission, akamregister. Then the same thing walifanya kuchukua blood pressure yake, of which bado ilisemekana ni high, but walitambia watamdunga dawa fulani kulower blood pressure waone kama atazaa normal. So si tuliongoja hapo nje tumekaa, vile ilifika saa 6 wakakuja wakatuambia Maureen atabaki hosi hadi kesho 6 juu wataona kama blood pressure yake imeshuka, ndio maybe kama anaweza zaa, kama hatazaa normal watampeleka CS.
Maureen alijifungua kupitia upasuaji siku iliyofuatia asubuhi. Omondi alienda kumwona asubuhi na kumpata akiwa katika hali mbaya.
The moment niliingia nilipata amedungwa dawa fulani, I think ilikuwa ya, I don't know ilikuwa ya nini, but ilikuwa imeisha, hiyo drip ilikuwa imeisha. So with the help of patients walikuwa hapo ndani wa mama, nikauliza sasa nurse mgani alikuwa anaweza atuatendia sahi, anaweza niatendia juu naona hii damu hiyo dawa imeisha, but damu ina there's backflow of damu kwa hii pipe inarudi juu. So luckily enough kulikuwa na huyo nurse alikuwa anapita mwenye alikuwa anawashughulikia kwa wards. So mmoja akanipointia ni huyo. So nikatoka nikamwambia nurse, niaje, kuna hii kitu imeisha, dawa imeisha, naona backflow, so unaweza kuja umtolee. So akalenga, mimi nikarudi ndani juu watoi pia at that time walikuwa uchi, though walikuwa covered na baby shawl kidogo, but walikuwa exposed kwa hiyo baridi. So nikakuja kung'ang'ana, but the moment niliingia nilipata mke wangu akiongea vizuri, hata ataniona hivi, tukaongea na yeye, akaniambia mtoto mmoja amenyonya but mmoja hajanyonya.
So nimsaidie huyu mwingine mdogo, huyo mwenye yako amenyonya anyonye.
Alipokuwa akiwavalisha watoto, Omondi aligundua kwamba kitanda kilikuwa kimeloa damu na pia damu ilikuwa ikirudi juu katika mipira Maureen alikuwa amewekewa mkononi.
So tulisumbuana at that time 10:45 hakuna daktari amekuja. So the nurse, vile nurse alikuja for the second time kuattendia another patient hapo. So vile alikuwa narudi hivi nje, nikamwambia, "Doc, hebu kuja uangalie hii kitu, na pia bleeding iko, kama mnaweza kuja muangalie, kuna lot of bleeding inaendelea." So tumeng'ang'ana hiyo time yote, akatoka akaniambia, "Unaweza toa hiyo kitu peke yako, hiyo drip, atitoa tu." At that time ndio akaniambia na bleed, natoka damu inatoka, nasikia damu inatoka mingi, chukua cotton wool yenye ilikuwa hapo uniwekee. So at that time hakuna nurse, hakuna daktari yoyote, but nimesema kuna something going on. So nikachukua cotton wool kubwa nikararua, akaniambia bado. Nikachukua tena kubwa sasa, nikararua, nikainua, nikajaribu kuweka between miguu zake juu damu ilikuwa natoka mingi sasa, juu nini ilikuwa imekuwa soaked na blood. It was like a pool of blood sasa, iko mingi imeanza kudrip chini.
Omondi anasema kwamba wagonjwa wengine ndio walizua hamaki wakati damu ilipoanza kutiririka kutoka kwa kitanda hadi sakafuni. Hapo ndipo wauguzi walifika na kumpeleka upesi katika chumba cha operesheni. Ilikuwa saa 8 mchana.
Wakatutoa nje, wakazingira that place, wakaikava, so hatungeweza Maureen anafanyiwa nini at that time. Tukatoka nje na watoto, sister in law akachukua moja, best ya Maureen pia akachukua moja, wakakaa nao hapo kwa bench nje. So mimi nilikuwa so worried, singeweza kaa na wao. Nikakuja tena kwa mlango, najaribu kupiga macho hivi nione, but imezingirwa, naona tu mguu yake moja, but at that time ana shout, analia, unaweza sikia tu akiscream na uchungu. So najaribu kupiga macho, sioni anything. So wakakaa hapo like 10 minutes hivi wakipiga kelele, wasijui walikuwa wanamfanyia nini huko ndani. Kidogo kidogo hivi, mi nilikuwa kwa mlango, so kidogo kidogo hivi tunaona wametoka tena na hiyo na bed wakamtoa nje. So hapa kwa mlango Maureen wakimsukuma tena arudi hiyo side, I don't know ni ya theater ama ni nini, juu huko ndiyo alipelekwa from. Sasa hiyo inaelekea saa 8, inaelekea saa 8 juu alikuja wakajaribu around 1:20 ndio ilianza, waka take some time hapa ndani, then wakamtoa around 1:40 something ikielekea saa 8.
Ilipofika saa 10, Omondi alipokea simu kutoka kwa mmoja wa madaktari. Mkewe alikuwa amepoteza damu nyingi, alikuwa anaongezewa damu. Ilipofika saa 1:30 usiku, Omondi alipigiwa tena na kuarifiwa kwamba mkewe alikuwa anawekewa oksijeni na kulikuwa na mipango ya kumhamisha katika hospitali nyingine.
Robert, tumepata referral Kenyatta, but hakuna, tumejaribu referral Kenyatta KNH, but hakuna space. So tumeangalia KU referral na Machakos, but wanataka 200,000 cash ndio akuwe admitted cash. At that time mi sina anything, sina hata one bob. Ndio yote nimeshughulikia mbio kuanzia asubuhi kubuy one two nini. So kidogo kidogo hivi wakaniita tena, ndio wakaniambia sasa tumepata third referral huko Kiambu level 5, but huko uzuri hamtakuwa charged immediately, hakuna cash mtaenda nayo, but atakuwa admitted then mtalipa after ashakuwa poa.
Walisubiri ambulensi hiyo kutoka saa 3 hadi saa 6. Hatimaye waliondoka. Dereva aliamua kutafuta njia ya mkato ambao hakuijua vyema. Walipotea kwa muda kabla ya kupata barabara. Walifika katika hospitali ya Kiambu Level 5 saa 7:10. Maureen alifariki siku iliyofuatia asubuhi saa 1:30.
So vile ali break that news ati unfortunately tumemlose. So hapo nilibreak kabisa, nililia, nililia, wakaniacha tu nimelia, nikaambia naweza nenda muone, akaniambia enda tu. So hapo nilipata Maureen bado alikuwa moto, Juu nililia hadi ninaenda mlalie hivi, nilisikia bado kuna damu moto. So wakaniambia alikufa around 7:30 hapo.
Bonventure Otieno ni wakili wa familia ya Omondi.
From the story, if you can hear well, they were basically transferring the incompetency from Mama Lucy to Kiambu Level 5. Already the DCI are investigating the matter, and we are expecting more investigation, more statements to be carried, to be taken by the DCI. We are expecting that the county government will also respond. We are also expecting that different councils, especially that are representing the practitioners like the nurses and the doctors in Mama Lucy, to react.
Profesa Emily Rogena, mtaalamu wa upasuaji, ana majonzi baada ya aliyoyapitia katika hospitali hiyo ya rufaa ya Mama Lucy Kibaki. Mtoto wa dadake alifariki mikononi mwake. Jambo hilo lilimsikitisha sana, hasa yeye akiwa miongoni mwa waliopitia mafunzo ya kuokoa maisha.
I had a phone ringing. When I checked, it was my sister from Kisumu. And she just made one sentence and said in my mother tongue that she has received some bad information. Her son, Eddie, has been involved in a road traffic accident and is at Mama Lucy. Can I go and check?
Wakihofia yaweza kuwa mahututi, wakiwa njiani waliamua kutafuta ambulensi na mbinu za kumpeleka katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya chuo kikuu cha Kenyatta. Profesa Rogena aliingia katika chumba kilichokuwa karibu na kuwapata madaktari wawili wakimshughulikia mgonjwa ambaye anadai hakuwa katika hali mahututi. Mmoja wa madaktari hao alikuwa mwanafunzi wake wa zamani.
So he came along with me, and I showed him my nephew, and I explained to him that we really need to assess him and know what has happened to him and what is the next course of action, or where are his documents. So I told him, I don't know, but I'm told the police brought him. I was quickly rushing through the story so that he can know that they had the information there. So he went to a pile of papers on the table, sister's table. I guess that was the nurse's table, because later on I saw two nurses, two or three nurses around that table. And on top of that table were several leaflets with pink, I think they're self-carbonating, which he picked, he checked, I gave him the name, he checked, because the boy gave his name. And he looked at my patient, and somebody else came to do the blood pressure. They were struggling with the blood pressure. They couldn't get the pressure. So he did the history, he examined him quickly, and he put a line. We helped him to fix the line. At the time he took the pressure, it was not recordable, and the boy was very, very pale. So I felt those were two danger signs for me, and that this patient would have needed some blood or some volume boost to his body, because he was looking limp. But immediately the ambulance arrived, and they helped us to put him on a stretcher, on the ambulance stretcher, and back into the ambulance at the main lot. Just as we were entering the ambulance, I saw my nephew roll his eye and die in my hands.
Ambulensi ilifika lakini haikuwasaidia kwani Eddie alikata roho.
Yeah.
Tulienda katika hospitali ya rufaa ya Mama Lucy Kibaki na kumpata afisa mkuu mtendaji Daktari Emma Mutio.
But anyway, it's good you have come. Now the correct place to get the information is normally at the director's office, Director of Health. Maybe you can just reach out to him.
Dr. Oluga.
Yeah, he's the best person, but I'm not even, I mean, we didn't have construction any time recently, but it's good you can just clarify with him. Maybe you just give him so that at least he can respond.
Daktari Oluga alituelekeza kwa ofisi ya gavana akidai kwamba hawezi kuzungumza baada ya bosi wake, kwani Sakaja tayari alikuwa amezuru hospitali hiyo. Juhudi zetu za kumfikia gavana Sakaja ziliambulia patupu.
Tarehe 11 mwezi Septemba, Sakaja alizuru hospitali hii baada ya kifo cha Maureen Anyango. Baadaye alibuni jopo kazi linalotarajiwa kufanya uchunguzi na kubuni mbinu mwafaka za kuboresha sekta ya afya katika kaunti ya Nairobi. Baraza la madaktari KMPDC liliandika barua baada ya KTN News kutaka kujua wanavyoshughulikia madai hayo. Barua hiyo iliyotiwa saini na afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo David Kariuki ilieleza kwamba KMPDC ina mikakati thabiti ya kushughulikia madai na visa vya utelekezaji wa huduma za afya, na visa hivyo hushughulikiwa katika kamati ya nidhamu inayosimamiwa na sheria ya KMPDC chapter ya 253 ya sheria za Kenya. Barua hiyo ilieleza kwamba hospitali ya rufaa ya Mama Lucy Level 5 ipo chini ya kaunti ya Nairobi. Hivyo miundo msingi na vifaa vya afya vinasimamiwa na serikali ya kaunti. Aidha, baraza hilo halikuweka wazi iwapo limeanza uchunguzi dhidi ya hospitali ya rufaa ya Mama Lucy Kibaki. Agutu Rosa, KTN News.